Bwana Yesu asifiwe sana. Katika masaa haya napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya neema na upendo anayotupatia sisi wana na binti zake kuendelea kuwa hai hadi masaa haya. Ni jambo jema sana, kwani ni wangapi ambao wamelala mauti? Mimi na wewe tuendelee kuwa hai katika masaa haya. Nichukue nafasi hii kuweza kuchukua utambulisho kwa majina. Naitwa Mwinjilisti Marugu. Napenda kukaribisha katika kipindi hiki cha Uvumbuzi TV, ikiwa ni siku nyingine tena ambapo tunajifunza somo letu pendwa linalosema mambo manne katika safari ya imani. Mambo manne katika safari ya imani. Ni mambo yapi ambayo unatakiwa uzingatie wewe kama msafiri wa kwenda mbinguni ili kusudi uweze kufika safari yako ukiwa salama na umeokoka, ili kuiona ile mbingu mpya na nchi mpya na sabato mpya ambayo Mungu mwenyewe ameiandaa na maskani ya watumishi wake amewaandalia. Niupende kuwashukuru wote wanaofuatia channel hii ya Uvumbuzi TV kwa sababu ndiyo kituo mojawapo ya kuweza kujifunza neno la Mungu, la kuweza kushare idea na kuweza kutiana moyo pale ambapo pengine unahisi kwamba huelewi, pale pengine ambapo unahisi kwamba una upweke. Ingia katika channel hii ya Uvumbuzi TV, utapata mafundisho yaliyo bora yanayokufaa wewe ili kusudi uweze kujiimarisha kiroho zaidi. Niwakumbuke wafungwa waliofungwa magerezani. Mungu atie nguvu sana. Tupo katika maombi, ipo siku Mungu atajibu maombi yenu, lakini niwakumbuke yatima maskini, Mungu yupo pamoja nanyi. Katika siku ya leo napenda nikuletee hili somo zuri takatifu linalosema mambo manne katika safari ya imani. Kikubwa, imani ni uhakika wa mambo yasiyoonekana lakini unatarajia kuyapata. Lakini safari, tunasafiri hapa duniani, lakini sisi maskani yetu ni mbinguni. Niwatolee mfano watu wa leo wanaoshika imani ya Yesu Kristo wanafananishwa na kama wana wa Israeli waliosafiri kutoka utumwani Misri kwenda nchi ya ahadi Kanaani. Misri ya leo ni utumwa wa dhambi. Misri ya leo ni mambo ambayo shetani anayafanya na mambo ambayo yasiyompendeza Mungu, ndiyo Misri ya leo. Watu wengi sana wapo katika Misri. Wapo wengine wamefungwa na magonjwa, wapo wengine wamefungwa na uchawi, wapo wengine wamefungwa na uongo, wapo wengine wamefungwa na uzinzi, wapo wengine wamefungwa na kiburi, wapo wengine wamefungwa na urasimu, wapo wengine wamefungwa na kila namna ya uovu ambayo shetani mwenyewe ndiye anayewatumia. Lakini napenda tujifunze ya kwamba ni mambo mangapi, mambo ambayo unatakiwa yazingatie wewe kama msafiri kwenda mbinguni ili upate kuokoka na kuweza kuyashinda hayo yote, nawe utaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika safari yetu hii ya imani tunayo mambo manne ambayo tunatakiwa tuyazingatie. Ukiyazingatia hayo hakika utaokoka. Basi tuombe. Utukuzwe Baba Mungu wa mbinguni, kwa sababu wewe ni mwema. Tunaomba tufundie somo hili zuri, mambo mangapi ambayo tunatakiwa tuyazingatie katika safari ya kuweza kufikia Mungu wa mbinguni. Tuombe kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mambo manne ya kuzingatia katika safari ya imani. Yapo mambo manne ambayo nimeyapendekeza mimi leo tuweze kujifunza. Nikianza kabisa safari ya wana Israeli walikuwa wakisafiri kutoka nchi ya utumwa kwenda Kanaani ambayo Mungu aliwaahidia baba zao kwamba watailisi ile nchi. Lakini ilikuwa ni safari ya kusafiri ndani ya siku 7, lakini walisafiri ndani ya miaka 40. Kwa Sababu mbalimbali ambazo walikuwa wakizitenda njiani za kuweza walishindwa kupata imani na kuwa imani na Mungu ya kwamba Mungu atawafikisha nchi ya ahadi. Ndipo Mungu aliamua kuwatendea miujiza mbalimbali ili kuweza kuwapatia uhakika ya kwamba yeye ndiye Mungu wa pekee anayestahili kuabudiwa na yeye pekee atawafikisha katika nchi ya ahadi. Ndipo Mungu alipomtumia mtumishi wake Musa akamwita katika kile kichaka kinachowaka moto, akanena naye akamwambia aende katika ile nchi ya utumwa akaweze kuongea na Farao. Alipoenda utumwani pale, Musa aliongea mambo ambayo Mungu aliponena naye Musa, naye Musa aliweza kumjibu akamwambia, Mungu alimwambia Musa, enda akawatoe wana wa Israeli utumwani awapeleke katika nchi ambayo alikuwa amewahidia. Katika kitabu cha Kutoka 4,